Asante kwa kusikiliza na kuchagua kituo chako bora cha nyumbani, Dodoma Radio. Endelea kusikiliza. Ondoa stress, ifurahie siku kwa kusikiliza Dodoma Live.
Tunaingia katika mada tukiwa na Woiso, tukiwa na Zouk TV, tukiwa na Mudi Motorcycle. Lakini katika mada ya leo kidogo utapata kusikia kidogo kile ambacho nimekuandalia, alafu ndo mjadala utaanza baina ya kwako wewe huko msikilizaji na sisi hapa studio.
Kupitia 0715584984, vile vile katika mtandao wa kijamii Facebook pale ukiingia Dodoma Radio unaweza kuchangia kitu ambacho tunakuonyesha kidogo tu.
Serikali ina mikakati mizuri ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ambayo ni kuhakikisha kwamba kufikia mwaka 2025 Tanzania lazima ibadilike kufikia kwenye uchumi wa kati na wa viwanda na kuboresha kipato cha mwananchi mmoja mmoja. Lengo la kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 linalotazamiwa kukwamua wananchi katika kupunguza nusu ya watu wasiokuwa na ajira na wanaoishi katika umaskini nchini bado linakabiliwa na changamoto kubwa ya ongezeko la kasi la idadi ya watu. Takwimu zilizotolewa hivi karibuni na taasisi ya TCDA zinaonyesha kwamba nchini Tanzania kila mwaka idadi ya watu inaongezeka kwa wastani wa asilimia 2.7.
Kwa kweli kumekuwa na ongezeko kasi sana la idadi ya watu, na ukuaji wetu kwa mwaka kwa sasa hivi ni asilimia 2.7. Sasa hicho ni kiwango cha juu sana kama utalinganisha na kiwango cha dunia cha sasa hivi ambacho ni wastani wa asilimia 1.2, ambapo kwa hiyo sasa sisi ukuaji wetu ni zaidi ya mara mbili ya ukuaji huo. Na ukilinganisha na Afrika, kwa Afrika ukuaji ni wastani wa asilimia 2.5. Kwa hiyo bado unakuta sisi Tanzania tuko juu sana. Na kwa mwaka kama alivyosema mwenzangu, ukuaji huu unaongeza idadi ya Watanzania karibu milioni 1.2 milioni kwa kila mwaka. Sasa hii ni idadi ambayo ni kubwa sana.
Idadi ya watu tegemezi ni asilimia 54, ikiwa ni idadi kubwa kuliko idadi ya watu wanaozalisha. Tarehe 24 Aprili mwaka 2016, wabunge zaidi ya 50 walikutanishwa katika semina maalum na kupatiwa takwimu na tathmini za ongezeko la watu. Dr. Joel Cyrus ni mchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakati akizungumza na wabunge hao, alibainisha kuwa kuna changamoto kubwa ya kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo, huku akitoa takwimu za idadi ya watu tegemezi.
Sasa hivi Tanzania tuna tegemezi wengi sana ambao wako chini ya miaka 20 ni zaidi ya asilimia 50. Sasa hii kwa sasa hivi imekuwa ni ajenda ya kimataifa, kwa hiyo sio Tanzania tu. Wenzetu Kenya wamefanya, na nafikiri kwenye wizara yao ya mipango tayari wana kitengo ambacho kinadili na mambo ya demographic dividend tu, yani mambo ya muundo wa idadi ya watu ulivyo. Uganda wamefanya, Msumbiji wamefanya, na Malawi sasa hivi tulikuwa tunaifanya. Kwa hiyo hii ikasababisha tuone kwamba vile vile hata kwa sisi Tanzania hatutakiwi kubaki nyuma. Kuna haja ya sisi nao kulitazama swala hili kwa upana zaidi. Na ukiangalia nchi ambazo zimepiga hatua, moja ya vitu walivyofanya ni kuangalia sana hili swala la idadi ya watu, kwa sababu kuwa na idadi kubwa ya tegemezi sio la hiyo, ni fursa, lakini inakuwa fursa tu kama serikali na wadau wengine wataliangalia kwa mtazamo chanya na kuweza kuwekeza zaidi kama alivyoonyesha. Huu ni utafiti tu ambao tuliufanya na kuweza kufanya analysis ili kuweza kuona tunaelekea wapi. Kwa moja ya vitisho ambavyo sasa hivi tunavyo ni ukuaji wa kasi sana wa idadi ya watu nchini mwetu Tanzania, ambapo idadi kubwa ni watu ambao ni tegemezi, na kama wengi wanakuwa ni tegemezi na hawazalishi, inakuwa ni ngumu sana kufikia malengo yetu ya maendeleo na dira yetu ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025. Lengo kubwa kabisa ni kufanya nchi yetu iwe ni ya uchumi wa viwanda, lakini vile vile kutufanya kipato cha wastani cha Mtanzania kiwe dola 3,000. Lakini kwa jinsi tunavyokwenda sasa hivi, hii inaweza ikawa ni ngumu kidogo kufikia lengo kwa mfano kama hilo, Kama wazalishaji wataendelea kuwa ni wachache sana na idadi ya watu ambao ni tegemezi ikaendelea kukua. Sasa hivi tunaongelea 2016, tumebakiza miaka kama 9 kufikia 2025. Kwa sasa hivi baada ya kufanya review ya GDP yetu, nafikiri kipato sasa hivi cha wastani cha Mtanzania kimefika around dola 1000. Kwa hiyo bado tuna gap la kama dola 2000. Kwa hiyo kama tutaendelea na kasi ya ongezeko la watu, inaweza ikawa ni challenge kidogo kuweza kufikia malengo haya.
Kuna uhusiano gani kati ya uchumi na ongezeko la idadi ya watu? Dr. Joel Cyrus anaendelea kufafanua.
Hili linaenda kwa kutazama maeneo matatu. Moja, kama tutaweza kucontrol population na tukawekeza zaidi, basi ina maana katika uchumi tutakuwa na ongezeko la watu ambao ni wazalishaji au watendaji wa kazi ambao wamesoma vizuri. Kutakuwa na ongezeko la akiba kwenye mabenki kwa sababu wengi ni wazalishaji, na kama akiba zitaongezeka, basi maana yake uwekezaji utaongezeka, kwa sababu pesa nyingi ambayo inawekwa kama akiba, mabenki na taasisi zingine za kifedha huzitumia zaidi kuzikopesha kwa wawekezaji. Sasa hii ina kwa muda mrefu unaokuja, matokeo yake yanaweza nikawa sasa ni ukuaji wa kasi wa uchumi, ongezeko la kasi la ajira na vitu vinginevyo.
Msikilizaji wa kipindi cha Dodoma Live, leo hii tunahoji mikakati gani madhubuti inaweza kuifanikisha Tanzania kufikia uchumi wa kati pasipo kuathiriwa na kasi ya ongezeko la watu? Dr. Joel Cyrus, mchumi huyu, anatoa vipaumbele ambavyo anafikiri kwamba vinaweza kuifikisha Tanzania katika malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ifikapo 2025.
Kuna umuhimu sana wa kuwekeza kwenye uzazi wa mpango ili kuweza kujaribu kupunguza idadi ya watu ambao ni tegemezi, kwa sababu tunaamini kama hawa mategemezi watapungua na tukawekeza zaidi kwenye elimu, afya na vitu vingine, ina maana hii idadi ya watu ambao ni tegemezi sasa hivi ndani ya miaka 5, miaka 10 ijayo, hawa ndio wanaweza wakawa wazalishaji wetu katika uchumi wetu. Lakini kingine ni kufanya mabadiliko makubwa kwa upande wa system yetu ya elimu. Tuweze kuzibadilisha hizi curriculum ili tuweze kuzalisha watu ambao ni innovative, watu ambao ni creative, watu ambao ni skilled, lakini watu ambao vile vile wanajiheshimu, kwa sababu unaweza ukawa skilled lakini usijiheshimu. Ndio hiyo tunasikia mwalimu amekutwa yuko sehemu anakunywa pombe muda wa kazi, huyo ni skilled lakini hajiheshimu. Kwa hiyo vitu kama hivi, kuwekeza kwenye sekta ya afya, kwa sababu ili uwe na watu ambao ni wazalishaji ni lazima wawe na afya bora. Kwa hiyo cha kumalizia tu ni kwamba njia pekee ambayo tunaweza tukatumia fursa hii ya hawa tegemezi kwamba tusiangalie tu uzazi wa mpango, ni lazima tuangalie masuala ya uzazi wa mpango, lakini vile vile bila kusahau maeneo kama ya afya, elimu pamoja na maeneo ya uchumi, yani kuwekeza zaidi katika sekta ambazo zinazalisha zaidi ajira. Kama serikali itawekeza kwenye masuala yanayohusu uzazi wa mpango na elimu, unaweza ukaona huku chini panaenda panapungua. Maana yake nini? Kwamba idadi ya watu ambao ni tegemezi inaenda inapungua, lakini vile vile idadi ya watu ambao ni wazalishaji inaongezeka. Na kama itawekeza na kucombine hivi vitu vyote, unaweza ukaona kabisa kwamba idadi ya tegemezi inakwisha na vile vile idadi ya watu ambao ni wazalishaji inaongezeka zaidi.
Ni Dr. Joel Cyrus, mchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akielezea mapendekezo ambayo anafikiri ikiwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaweka misingi madhubuti ya kuweza kuisimamia, huenda Tanzania ikafanikiwa kufikia dira ya maendeleo ya taifa ya kufikia uchumi wa kati. Msikilizaji wa Dodoma Live, natumai kwamba mengi sana umeyapata kutoka kwa mchumi huyo. Ni wasaa kwako wewe pia kupitia 0715584984 tuweze kujadili hapa studio kwa pamoja, ambapo tunahoji ni mikakati gani ambayo inaweza kuifikisha Tanzania katika uchumi wa kati bila kuathiriwa na ongezeko la kasi la idadi ya watu.
Ulivyoondoka ulidhani kwamba nitakosa.
Naitwa Angelina Silvesta Lubala Mabula, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mimi ni rafiki wa kweli wa Dodoma FM. Naipenda sana Dodoma FM kwa vipindi vyake bora. Ndugu yangu, rafiki yangu, kama bado hujawa rafiki wa Dodoma FM, unapitwa na mambo mengi. Ningekusihi kama rafiki yako, Dodoma FM ni redio bora. Fanya haraka usipitwe. Kuwa rafiki wa kweli wa Dodoma FM.
Sisi na wewe ni damu moja. Wewe ni rafiki wa kweli. Ni rafiki wa kweli.
Kutwa kidomo wazi, nikifuta na machozi.
Ondoa stress, ifurahie siku kwa kusikiliza Dodoma Live.
Tayari ni saa 2 na dakika 30 kwa saa za Afrika Mashariki. Hii ni Dodoma Live ya 98.4 Dodoma FM Radio, lisaa hili la pili tukiwa vizuri na Woiso Original Product, lakini tukiwa na Zouk TV, bila kusahau Mudi Motorcycle. Aya, kupitia 0715584984 hapo ndipo tunapopokea simu yako msikilizaji kwa ajili ya kuweza kujadiliana kwa pamoja katika mada kuu ambayo tayari tumewasilisha asubuhi hii hapa, na umeweza kusikia kile ambacho kimezungumzwa na moja ya watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Joel Cyrus, ambaye ameweza kuelezea takwimu za ongezeko la idadi ya watu nchini Tanzania, ambapo idadi ya watu nchini Tanzania kila mwaka ni wastani wa asilimia 2.7 Yaani kila mwaka Tanzania inaongeza idadi ya watu kwa wastani wa asilimia 2.7.
Kila mwaka. 2.7 ukikadiria ni mpaka 3 sasa.
Ambapo tukiangalia sasa idadi ya ongezeko la watu kidunia ni asilimia 1.2. Kwa hiyo Tanzania imezidi mara mbili yake.
Kwa hiyo tunapiga hatua. Mwakani tena 2.7. Mwakani 2.7 tutajaa. Unatazama ongezeko la watu na kipato cha mtu mmoja mmoja na uchumi wa nchi ulivyo. Unaona kuna utofauti mkubwa sana ndani yake.
Kupitia 0715584984.
Ili tunatazamia mbali kwa sababu kusema nchi inahitaji uchumi wa kati, inahitaji Tanzania naye afaidike na uchumi wa nchi yetu, na ile Tanzania anataka faidi ambacho kinapatikana Tanzania. Kwa hiyo lazima umwambie.
Kwenye line, hello.
Halo, habari za asubuhi.
Ni njema kabisa. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Tunazungumza na mwanaharakati Yuda Mbata kutoka Mpamando ya habari.
Karibu sana kutoka pande za Mpamantwa, wilaya ya Bahi.
Nashukuru sana. Nikiingia moja kwa moja kwenye mada, athari za kiuchumi kwa taifa ni kubwa, na ni msikia hapo mheshimiwa anasema kwamba masuala ya pengine ya uzazi wa mpango ingekaziwa mkazo, pengine ingeweza kutatua hili tatizo, lakini mimi nafikiri kwa kinyume kidogo, kwa sababu hawa watu wanaozaliwa wanalipa kodi, isipokuwa jambo lililopo tuangalie kiini cha hii asilimia 6 ya utegemezi kinatoka wapi. Sasa ukiangalia taifa lenyewe bado ni tegemezi, ukiacha mtu mmoja mmoja. Taifa kwenye bajeti yetu tunategemea mpaka nje tupewe asilimia fulani. Kwa hiyo kuna haja ya kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja na hatimaye uchumi wa taifa kwa ujumla. Tutaujengaje uchumi wa mtu mmoja mmoja? Kwa maana hii nguvu kazi ya watu ambao wanazaliwa hawa, tukijengea mazingira kila mmoja ajitegemee na ajipatie uchumi wa hiyo asilimia nani ngapi hiyo, dola 3,000 kwa kila mmoja, bila tukita kwa sasa hawa watu tutajengeje uchumi mmoja mmoja? Ndio Tanzania ya viwanda tunayozungumzia. Tutengeneze viwanda, lakini vile vile viwanda tukumbuke kwamba vinahitaji malighafi. Malighafi zinatoka wapi? Mashambani. Kama zinatoka mashambani, tufanyaje? Tumuongezee thamani mkulima ya mazao, lakini vile vile tumtengenezee mazingira ya kutumia zana bora za kilimo, sio jembe la mkono. Mimi nafikiri tukiyafanya hayo, sasa unaweza ukakuta tumesha mjengea kila mmoja uchumi wa mtu mmoja mmoja, na hatimaye tukaondokana na swala la utegemezi.
Bwana, asante sana Yuda kutoka pande hizo za Mpamatwa, lakini mimi bado nabaki hapo po kwenye laini. Hello.
Dodoma FM, habari za leo?
Ni njema kabisa rafiki wa kweli. Sauti ya nani kutoka wapi?
Bana, kwa faida ya wasikilizaji na faida ya watangazaji, mimi naitwa Mike Mapikipiki, mzee wa Maspea, Kizuguni nzima.
Karibu sana kutoka pande za Nzuguni.
Asante sana, asante sana, asante sana. Mada nimeielewa. Unajua hii hapa kitu iko hivi.
Haya, pole sana Michael Mapikipiki, rafiki wa kweli kabisa.
Tanzania.
Habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi ni njema. Habari za Dodoma FM 98.4.
Ni njema kabisa. Kwa faida ya msikilizaji, sauti ya nani kutoka wapi?
Hii ni sauti ya mzee Hassan Mdaki, pacha wake na mzee Jamwaka. Muda kama huu unazungumzia nikiwa Nkuhungwa.
Karibu sana.
Asante. Mimi naweza kusema tegemezi itapungua endapo kama serikali yetu itajipanga, si kwamba kuzuia uzazi wa mpango peke yake, sawa, nayo inachangia, lakini mimi ningejaribu kufikiria kwamba hao wanaozaliwa pia, hata tukiweka mpango wa uzazi bado watakuwa tegemezi. Kwa sababu gani? Kwanza kuna mambo mawili, mojawapo ni mfumo wa elimu yetu, kwa sababu mfumo wetu wa leo kuanzia shule ya msingi mpaka kufika chuo kikuu watu wanafundishwa kwa ajili ya kuja kuajiriwa. Sasa pindi wanapokuwa wamemaliza kusoma, ajira nazo zinakuwa hakuna. Kwa hiyo hilo moja ni waombe serikali wabadilishe mtaala wa elimu kutoka kwenye mtaala wa kuajiriwa waweze kupeleka kwenye mtaala wa kujiajiri. Mimi nakumbuka nilianza kuweka akiba benki kwa kufatana na nini na shule tulikuwa tukisoma enzi zile shule ya msingi, tulikuwa tunapenda kila mtu alime bustani moja, tuta la bustani, aidha unalima mchicha au kawa spinach. Ile hela tulikuwa tunauza tukichukuliwa inapelekwa benki ya Posta. Kwa hiyo ukirudishwa mfumo kama ule kuanzia shule ya msingi itaweza kuwasaidia watoto au hao wanaotegemea kuajiriwa baadaye wakapungua. Na cha pili ni waombe serikali hizi kodi zinazokusanywa zote hizi waweze kujenga viwanda kama walivyokuwa wameahidi katika kugombea uchaguzi wao, na hatimaye tumewapa kura. Na bado tunashukuru kwamba serikali ya awamu ya tano mimi naiamini inaweza kutekeleza, lakini jambo moja tunaomba nalo walikumbuke. Hii kutumbua majipu sawa, lakini wanapotumbua majipu hao wanaotumbuliwa baada ya kutumbuliwa wanaachwa, hatuoni hatima yake. Basi na mrejesho wao wa kutumbuliwa tuuone kwamba alichukua mamilioni ya fedha, kama huyo alikuwa anapokea mishahara ya watu 17, huyo nafikiri kashajijenga sana, inawezekana hata majumba 200 anayo na vitega uchumi vyote anavyo. Sasa hivyo vitega uchumi vyake vyote vitaifishwe ili tuweze kujenga viwanda. Mimi yangu ni hayo. Kwa hiyo tegemezi itakwisha kwa njia hiyo tu.
Aya, asante sana mzee Mdaki, nasi tunakutakia pia asubuhi njema huko uliko. Kila mmoja ana mtazamo wake tofauti.
Kila mtu amezungumza anavyofikiria yeye na ni mtazamo wa mtu.
Swala la uzazi wa mpango hapa tunaona kwamba wanasema kwa asilimia kadhaa linaweza kusaidia kupunguza hawategemezi.
Ndio maana nikashangaa sana nikakwambia kila kukicha mwaka huu tuko 2.7, mwakani 2.7. Ukipiga miaka 5 sisi tunaisubiria dunia wenyewe wafike ongezeko letu labda baada ya miaka 5 tena na wenyewe ama dunia kiujumla. Ukiangalia kwamba sasa kwa hatua hii ni kwamba sisi tunaongezeka mara mbili ya dunia inavyokwenda. Na dunia hatuzungumzii kwamba kwa nchi, yani nchi ambazo zipo zinafuata mkondo huu wa mabadiliko, lakini sisi tunaonekana tunaongezeka sana. Nini ambacho kinapelekea? Na ukiangalia sasa kitu wachokizungumzia hasa ni mpango wa uzazi. Hili ndio jambo kubwa sana. Ukiangalia na hali hii ya utegemezi inaongezeka kwa sababu ukiangalia fursa zilizopo ni ndogo, watumiaji ni wachache. Hata kama zipo, wale tegemezi wanawategemea wale ambao wanaweza kutumia fursa.
Sawa. Abeli Majiko wa Soko Kuu Dodoma au Donald Trump wa Tanzania anasema athari zipo, kwani uchumi unashuka sana, taifa linakuwa haliingizi mapato kutokana na watu kuwa tegemezi. Athari nyingine kuwa mizigo kwa wale wanaotegemewa na kwa taifa kwa ujumla. Yaani ongezeko hili la watu, athari zake ambazo amebainisha Abeli Majiko ni pamoja na kwamba uchumi unashuka, taifa linakuwa haliingizi mapato kutokana na watu kuwa tegemezi, lakini athari nyingine ni mizigo kwa wale wanaotegemewa, kwa maana wale wazalishaji wachache wanapata mzigo mkubwa sana wa kuwalea hawa ambao ni tegemezi.
Ni nyingi.
Manfoti kutoka Hot Media Team Sauti Tabora yanasema kuongezeka kwa watu tegemezi katika nchi yetu ni dalili mbaya ya kiuchumi. Serikali inapaswa kujipanga ili kuona hili hali ili kuona hii Hali inadhibitiwa mapema kwa kutoa mikopo kwa watu wa chini ili waweze kujiinua kiuchumi.
Kweli.
Yeye anadhani hivyo.
Tuzungumze na msikilizaji huyu hapa tena kwenye laini ya simu. Halo.
MFM, mambo vipi?
Poa kabisa, unaitwa nani kutoka wapi?
Bana, kwa faida ya wasikilizaji nimerudi tena, naitwa Michael Mapikipiki, mzee wa Maspea, Nzuguni nzima.
Karibu sana.
Bana, nashukuru sana. Mada kama mada nimeielewa.
Aha.
Kinachotakiwa kifanyike, iwekwe misingi imara sasa hivi ili kizazi kijacho kisiwe tegemezi, kwa sababu umenielewa, kuna viwanda kwa hiyo watu wa sasa hivi inabidi kidogo waweke na serikali ijaribu kujituma, viwanda viwepo, uelewa, ili kizazi kinachokuja kisiwe tegemezi, maana sasa hivi asilimia nyingi sana watu bado ni tegemezi.
Asante sana Michael Mapikipiki, wasalimie sana pande za Nzuguni.
Asante sana, japokuwa hupendi kuja Nzuguni, lakini mimi niko pamoja na nyinyi mwanzo mwisho.
Ay.
Unajua kufananisha majina, umemsikia akizungumza. Yeye ni maoni yake.
Asamchiwa wa Hombolo Makulu, Dodoma, Tanzania, anasema serikali ijipange kwa hali hii, uchumi uwe sawa na nchi za wenzetu. Lakini Florian Florence kutoka Tumaini Family Group anasema hapo sioni kama kutakuwepo athari zozote endapo kila mtu atajituma na kufanya kazi. Kikubwa serikali iweke mikakati iliyo mizuri ili kuhakikisha kila Mtanzania anapata kipato kulingana na elimu yake. Na Jackson Chidawali wa Viboko wa Nchi Kavu toka Nzuguni, Dodoma, Tanzania, anasema hapo sekta zote zinatakiwa kuzidi kujipanga ili kukabiliana na ongezeko hilo. Na Solomon Benego wa Chang'ombe Juu anasema ni tatizo kubwa sana kwa nchi yetu. Shukuru wa mama kutoka Kariakoo anasema kila mtu atunze wanaomtegemea, malipo kwa Mungu.
Haya.
Kila mtu atunze wanaomtegemea, malipo ni kwa Mungu.
Hapana.
Eh?
Ukimtunza mwisho wa siku utakaa miaka yote ukimtegemea yeye. Unajua ukishakuwa na wazalishaji 6%, pato la nchi linakuwa.
Linakuwa.
Sasa watu wametegemea tu tegemezi, tegemezi. Hapana, tunaangalia na pande wa pili. Je, nini kifanyike tuongeze wazalishaji?
Sawa. Kupitia 0715584984 nikisoma ujumbe wako, huyu anasema kuna haja ya serikali kujipanga kupunguza ongezeko la watu tegemezi. Ajira ni chache, serikali ifungue viwanda vingi na kupunguza bei ya pembejeo na kutafuta masoko ya mazao ya wakulima, itapunguza utegemezi. Jamani, wazazi tuwaeleweshe watoto juu ya kujiajiri. Huyu ni Donald Trump wa Tanzania.
Asante sana Donald Trump kutoka soko kuu Majengo, Tanzania, na sio New York Marekani. Yeye ni wa hapa nchini Tanzania.
Rafiki wa kweli huyu anaitwa Emmanuel mtoto wa Ngobito wa mnada wa zamani hapa hapa manispaa Dodoma. Anasema hiyo takwimu sio sahihi. Kuna kundi limesahaulika, kuna wanaume wanategemea wanawake. Msikilizaji, ni maoni yako hayo, lakini pia tunakushukuru sana sana sana. Wiki hii nzima sisi tutakuwa tunaliangazia hili kwa sababu yapo mengi sana ambayo pia waheshimiwa wenyewe waliweza kuyabainisha. Kesho nayo ni siku pia tutaweza kusikia machache, kesho kutwa machache, mpaka hapo tutakapokuwa tumemaliza kuangalia ni kwa namna gani wamepokea utafiti huu, wamepokea takwimu hizi, lakini ni kwa namna gani basi serikali inatakiwa kuhakikisha kwamba inapata suluhisho.
Dodoma FM ipo kwa ajili yako.
Kwa habari za michezo, Biz News, Dodoma Live Mtaani, Face to Face, Nguzo Imara na Hits News, usikose kusikiliza Dodoma Live.
Asante kwa kusikiliza na kuchagua kituo chako bora cha nyumbani, Dodoma Radio. Endelea kusikiliza. Ondoa stress, ifurahie siku kwa kusikiliza Dodoma Live.